Habari za muda huu wana Livegood. Leo nataka kuwafahamisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza Facebook page kwa ajili ya kuweza kutuma matangazo yako ya biashara, aidha kama ni ya Livegood au biashara ya aina yoyote, ili tangazo lako liweze kuwafikia watu mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba utatakiwa ufanye, unatakiwa kwanza uwe na akaunti yako ya Facebook ambayo yani kwa ndani ya hiyo akaunti yako huko ndo unaenda kutengeneza hiyo page. Na ni vizuri kutumia page kuliko group, kwa sababu page maanake ina uwezo mkubwa tayari wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kuliko kutumia group. Kwa utakachotakiwa kufanya, utakliki kwenye sehemu yako ya Facebook. Kama mimi kwa vile natumia hiyo Facebook, nitakliki hapo. Nikisha kukliki hapo, nitaenda kwenye sehemu ya menu hii ya huku juu kwenye vichoro vitatu. Nitakliki. Nikisha kukliki hapo, kutakuja option nyingi hapa. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu imeandikwa Messenger, live video. Wewe utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa page. Utakliki page. Ukisha kukliki page, kama mimi hapo kwenye akaunti yangu hii ya Facebook kuna page mbili nimetengeneza. Kuna moja jenga afya yako na Livegood, na kuna nyingine business online, tayari online business tuition. Kwa hizo ni page ambazo kama nimezitengeneza mimi binafsi. Hapo nikitaka kuswitch nina switch, zinakaa, yani zinafunguka kama account ya Facebook ya kawaida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye kwamba unataka kuanza, utakliki kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa create hapa. Utakliki create. Ukisha kukliki create, utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa get started hapa chini, utaklik, alafu itakuambia sasa uandike hilo jina la page ambayo kwamba unataka. Kwa mfano kama mimi nitaandika Livegood tayari Zanzibar 01 tayari, kwa sababu nikisema niandike Livegood Zanzibar nadhani wapo ambao kwamba wamesha create page ya aina hiyo, kwa hiyo itakuwa ni shida. Kwa hiyo nitarudi back, alafu nitakliki next. Umeona inaniambia kwamba ili neno ni invalid, halikubali. Kwa hiyo unaweza ukafuta ukajaribu kuweka tena, ukiklik pia linakataa. Naweza kuliunganisha likawa ni moja, nitaklik pia inakataa tayari. Naweza nikaweka tena hiyo, ili mradi nifanikishe kile ambacho kwamba nataka. Kwa hiyo imekataa, nitaweka kwa mfano Livegood tayari, just Livegood kama Livegood. Kwa hiyo umeona nimeandika Livegood tayari imekubali. Kwa hiyo utaandika pale jina lako ambalo kama unataka ufungue hiyo page yako. Halafu utaambiwa kwamba hiyo page yako maanake unataka ielezee kuhusu kitu gani tayari. Kwa hiyo utachagua hapo hizo category ambazo kwamba zipo. Kwa mfano unaweza kusema bwana, page yangu mimi nataka iwe inazungumzia masuala health and beauty, na tukiangalia kwenye Livegood ndio vitu ambavyo kwamba pia vipo tayari. Na kama kuna nyingine unaweza uka add uka search zitajitokeza. Halafu una click next, uta click next, utasubiri iload tayari. Kama in case uko na website unakuja kupaste hapa. Kwa mfano kama wewe kwa vile kwenye akaunti yako ya Livegood utakuwa una ile link yako ya kuweza kushirikisha watu waweze kujoin kwenye Livegood. Kwa hiyo utaenda kuicopy kule kwenye akaunti yako ya Livegood, unakuja kuipaste hapa. Kama hauna, una click huku juu, una click kwenye ile neno juu huku ili uweze kuondoa, una click next tayari. Baada ya hapo unaweza kuadd photo kwenye hii sehemu iliyowekwa add, sawa. Kama uko na background unataka kuweka picha ile unachukua kwenye simu. Kama unataka kuweka picha fulani kwamba ionekane kwenye ile profile yako, unakuja hapa kwenye sehemu hii una click, itakupeleka kwenye photo na kuambia upload photo au take, aidha upige direct au uende ukachukue. Kwa baada ya hapo, kwa vile mimi sitaki kuweka vyote, nita click done.
Nikisha kuclick done, page itakuwa tayari imeshafunguliwa na page yangu inaonyesha kwamba hapo watu walio like ni 0, sina follower hata mmoja. Kwa hiyo kiupande wa kutengeneza page, hivyo ndio jinsi ambavyo kwamba utatakiwa uweze kufanya ili uweze kutengeneza page. Na jina la page yangu ni Live Good tayari. Kwa hiyo ipo hivyo. Nadhani kwa hapa kila mtu atakuwa anajua ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza page yake. Sawa? Nitakuja kufahamisha sasa ni jinsi gani ya kuweza kuposti kitu kwenye page na ni jinsi gani utaweza kuboost baada ya kusha kuposti.